Wewe mzee utanipea pesa ama unipei? Ah, huwezi niacha kwa shida kama hii bana. Nipee pesa bana.
Sijakataa kulipa spana.
Hujakataa na ni nini? Silete pesa.
Ni yeye amekataa kuchukua kadi bana.
Hapana, hapana, wewe muongee mjuane vizuri.
Tumekuwa tukisave hapo. Hata tulikuwa tumpole kidogo.
Wewe Profesa, hebu kuja kidogo unisaidie mahali hapa bana. Hawa watu nimewapeleka mahali biashara.
Nini?
Eh, unasikia? Nikadhani wako na pesa, kumbe hawana pesa. Huyu jamaa anataka kuwa tajiri na hataki kutoa pesa.
Sio hivyo. Huyu jamaa ametupeleka mahali akasema tunaenda kutibiwa. Mimi na girlfriend yangu.
Huyu
Sasa kwenda kutoa NHIF wanakataa.
Na tumekuwa tukisave kwa hiyo NHIF. Hiyo NHIF iko na pesa.
Hapo ndio pesa zetu ziko.
huyu si ni Subana.
Si ndio? Si ndio?
We ni mzee ya kofia.
Profesa, unajua ilikuwa aje?
NHIF.
Mimi sijai kuambia na kuanga broker wa kupeleka watu kule kwa mganga wakuwe matajiri. Umesikia? Huyu jamaa kumpeleka kwa mganga hapa hivi kwa mganga anaitwa Kilonzo, anafika hapa anaitishwa pesa anatoa NHIF. Kwani hapo ni Kenyatta Hospital?
Si tumekuwa tukisave kwa hiyo NHIF, eh.
NHIF ndio iko na pesa. Tumekuwa tuna invest ndani.
Tumeinvest hapo ndani.
Umeona wapi mganga anapewa nini NHIF?
We
Si mganga alisema anatutibu. Kwa hospitali tunaenda na NHIF unatibiwa.
mzee Ngojeni kwanza hold. Mr. Speaker naongea. We mzee ya kofia, huyu si ni mama.
Huyu ni
Huyu si ni rafiki yangu.
Si ndio?
Kumbe we Subana unaendaka kufanya kazi biashara ya uchawi na uniambii.
Si biashara ya uchawi namna gani? Nakwambia nilikuwa mimi ni broker. Yaani nikisikia mtu anataka kuwa tajiri nampeleka kwa mganga akaongeza utajiri. Kwani hii pesa tunakunywanga na tukubeti inatokanga wapi?
Last week
Last weekend tulikunywa mpaka asubuhi. Ulikunywa nini? Si ni hiyo pesa? Si ni jamaa hapa hapa Kitui nilikuwa nimempeleka.
hiyo pesa tulikunywa Subana ilikuwa
Si ndio hiyo? Si ndio hiyo? Unataka kutapikia hapa?
Mimi amenieleza tu vizuri. Ananipeleka kwa mtu anitibu nikuwe tajiri.
tufa.
Mimi nikajua akinipeleka huko anitibu niende na kadi ya NHIF kwa sababu kwa hospitali unaenda na NHIF kutibiwa. Huyo jamaa anakataa.
Mzee,
Anagonga gonga vitu anasema ati anataka kumbadilisha akuwe kuku.
Wewe unajua mnaongea na mganga ananiambia atanifanya kuku.
mganga amesema atafanya kuku nane siku
Mimi ndio nimeambiwa kwa sababu
Huyu atakuwa
Kwa sababu yeye ndiye anajuana na yeye.
mimi ndio broker, mimi ndio nimewapeleka.
Atakufanya we peke yako ama anaongeza marafiki yako?
Hapo sasa tujui, hapo sasa tujui.
Hapana, ongezi kuku ni mimi nakuwa peke yangu.
Sababu sisi ameshatutibu.
Ama wewe uongeongea naye, wacha sisi tuende hivi.
Uongee ongea uniache wapi?
Sasa hata sisi tumeshatibiwa.
Uniache wapi? Uniache nikue kuku.
Sisi
Huyu ndiye nilikuwa nimempeleka kwa mganga.
Sasa unajua mimi nilifikiria anaenda kututibu.
Ona ngoje, hata mimi mzee, hata mimi naweza ingia kwa hii shida yenu sababu huyu ni rafiki yangu. Tumekula hiyo pesa pamoja last week. Ngojeni nione vile tunaweza saidiwa na mtu yenye najua tumalize huyu apotelee kabisa.
Watachukua NHIF.
Tuombe huyu.
Atatuombea.
Huyu ndio, lakini we Subana, we ni kumbafu. Subana unakula pesa ya ulaghai.
Hapana, si pesa ulaghai.
Ngoja. Alo William.
Sasa unapigia William tena?
Niko na mzee ingine hapa ya kofia. Na mtu yenye alikuwa rafiki yangu kitambo, alikuwa anaitwa Subana, alikuwa rafiki yangu kitambo, si saa hii.
Rafiki na ni mimi nakununulianga pombe.
Usisikie hiyo mambo ya nasema. Naitwa Subana, kumbe amelaghai wasee wengine, yeye ni broker, anapeleka wasee kwa mganga, alafu yeye anapewa kitu kidogo. Sasa emergency imetokea, kuna mzee ya kofia hapa, yeye alikuwa anataka kuswipe na kadi ya NHIF alipie mganga.
Kwa mganga.
Lakini kumbe mganga accept hiyo mode of payment. Mnaweza muka organize waganga muwatengenezee hii PDQ ya kuswipe ndio wakuwa anachukua NHIF, sababu kuna mahali imetokea technical error na ikiendelea hivi hata mimi wamesema nitajoin ya kugeuka na kuku. Waganga kwa nini kwa serikali PDQ haraka haraka watusaidie, sababu wamesema William ati mtu anaweza geuka kuku na marafiki yake. Sasa huyu ni rafiki yangu na tumeshakutana.
Tumekunywa pamoja.
Last week tulikunywa, hata alikuwa anakunywa pombe, mimi nakunywa maziwa hapo kando, pesa ya mganga William.
Ya mganga, pesa ya mganga.
Oh, saa hii mko na mashida ya China. Sawa William. Asante pastor. Utaambia watoto yangu tu ni wasikule kuku yenye wameona hapo nje ya nyumba.
Ni baba yao. Kuna usaidizi?
Sasa
Sasa mzee,
endeni tu na yeye tu muongee na mganga.
Endeni tuna yeye mtasort
tuendeni na nyinyi.
Kwa huyo mganga.
kwa
Hapana.
Wapi?
mganga.
Ungeenda.
Mi naenda na hao wasee.
Na wewe uogopi kuwa kuku?
Ungeenda.
We unabaki peke yako.
Nibaki wapi?